Tarehe 24 Novemba mwaka 2018 ni moja kati ya siku kubwa sana katika burudani kwa hapa nchini Tanzania. Ni siku ambayo kutakuwa na matukio makubwa matatu katika upande wa mziki. Kwa Kahama kutakuwa na show kubwa ambayo itakuwa ni chini ya Alikiba, wakati Mtwara kutakuwa na tamasha la Wasafi Festival ambalo linasimamiwa na Wasafi TV na uongozi mzima wa WCB Wasafi, ambao tamasha hili ni jipya na limeanza mwaka huu kwa mara ya kwanza baada ya kuanzishwa kwa Wasafi TV mwezi Aprili mwaka huu chini ya Diamond Platnumz. Na kwa upande wa Dar es Salaam kutakuwa na Fiesta ambayo hili ni tamasha kongwe, limefanyika kwa miaka 10 mfululizo na ni tamasha kubwa sana kwa hapa nchini Tanzania na hata Afrika nzima. Tumeshuhudia wasanii wakubwa kutoka Marekani hata Afrika wakiwa wanapata nafasi ya kuperform katika Fiesta. Na kwa mwaka huu itafanyika tarehe 24 hapa Dar es Salaam. Na itafanyika tarehe 24 Dar es Salaam sambamba na matamasha mengine kama Wasafi Festival ambayo pia itakuwa inafanyika tarehe 24 kule Mtwara. Sasa kuelekea katika matamasha haya kumekuwa na wasama mkubwa sana kati ya media mbili, kati ya Wasafi TV pamoja na Clouds Media. Wasafi TV ambayo inamilikiwa na Diamond Platnumz iko katika wasama na Clouds Media baada ya Diamond kuanzisha media yake. Kumekuwa na maneno ya chini chini, Diamond sasa hivi ngoma zake zipigwi Clouds na wala Clouds Radio haipigi ngoma za Diamond wala kuzungumza chochote kuhusu Diamond. Tumeshuhudia katika mitandao ya kijamii watu kama Soudy Brown amekuwa akipiga majungu ya chini chini Clouds TV na amekuwa akimpiga majungu ya chini chini Diamond Platnumz. Sasa kuna baadhi ya wasanii wanakuwa wanatumika pasipo wao wenyewe kujijua. Watu ambao wameingia katika mtego huo basi moja kwa moja ni FID Q kupitia tangazo la kuelekea Fiesta hapa Dar, ikiwa na kauli kwamba show ni moja tu kubwa, yani hiyo tarehe 24 pamoja kuwa na Wasafi Festival huko Mtwara, lakini show itakuwa ni moja kubwa tu ambayo ni Fiesta ambayo itafanyika Dar. FID Q aliongeza kwa kusema kuwa nyamba mnasubiria sisi tuanzishe vitu zena nyinyi mpime, huo ni upumbavu, acheni hizo, show ni moja kubwa tu ambayo ni Fiesta. Hasa maneno amemuingiza kwenye mtego FID Q na baadhi ya watu kuzani kwamba moja kwa moja atakuwa mwadisi Wasafi ambao wamesubiria Fiesta ianze, zena wao waanzishe Wasafi Festival, zeni wapime upepo kati ya Wasafi Festival na Fiesta ipi ni kali. Na Babu Tale kupitia ukurasa wake Instagram aliposti picha ikiwa na mnong'oneza Diamond Platnumz ambaye ni mmiliki wa Wasafi TV akisema kwamba nasikia gari hana na analelewa. Mchezo si uchezee. Hashtag nunua sabuni utoe upele. Na wote nafahamu kwamba FID Q kwa miaka yote amekuwa na vichunusi chunusi ama vipele katika uso wake. Na FID Q hana gari na ana mpenzi na mtoto mmoja ambaye mwanamke wake aliyezaa naye ni mzungu ambaye anaishi nchini Finland. Kwa moja kwa moja hilo dongo lilikuwa kwa FID Q. Na baadaye Babu Tale aliposti kwa kuandika, nalala nikiamka na posti picha mpuuzi aliyekosa gari na anajitia hodari, mimi najivunia uswahili wangu, sijawahi muogopa mtu. Hashtag nunua sabuni utoe upele, hashtag Wasafi Festival, hashtag mchezo usiuchezee. Sasa design kama maneno FID Q yakawa yamemgusa moja kwa moja yeye kutokana na ile kauli yake ya nyinyi wapumbavu ambao mnasubiria sisi tuanzishe kitu zena nyinyi mpime upepo, basi acheni huo ujinga. FID Q kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti picha yake na kuandika maneno yafuatayo. Part 1. Nimeonelea si vibaya nikifungua hiki kigazeti changu na sentesi hii. Keki ya taifa ni kubwa sana na ina vipande vingi vya kuwatosha wachakarikaji wote wenye kustahiki, na kwa kuwa Allah ndiyo mtoa riziki, mimi kama mimi sina hayo mamlaka au hata hiyo roho mbaya ya kutamani wachakarikaji wenzangu mkwame katika harakati zenu. Ninasema hivi ni kwa sababu siku zote huwa siamini kama nitapungukiwa kitu nyinyi mkifanikiwa, na siamini hivyo kwa sababu ninajiamini mimi ni mchakarikaji na kipande changu cha keki bado kipo mezani kinaningojea. Cha muhimu ni pumzi na dua tu. Ni ukweli tupo kwenye tasnia moja na kila mmoja wetu anajaribu kufanya lile alionalo sahihi, ni kusogea mbele, na iko wazi mmeshafanya na mnaendelea kufanya mengi. Nami bila kusita siku zote nimekuwa ni mtu wa kuwapongeza, iwe kwa njia ya mitandao au tukutanapo ana kwa ana. Mimi hufanya vile kiroho safi, pasina chembe yoyote ya unafiki. Nimeyasema hayo hapo juu ili tuweze au muweze kupata picha halisi ya kilichomo moyoni mwangu, na pia kuwakumbusha kwamba mimi pia ninao uhuru wa kufanya shughuli zangu za sanaa na yeyote ambaye nimelizia naye kimaslahi, pasina kujali kama jicho la pembeni yangu linaona faida iliyopo au la. Sioni ni busara kwa nyie kuja na kujaribu kunipangia yupi nifanye naye au yupi nisifanye naye, ili kuwaridhisha machoni au mioyoni mwenu. Na kama mnaamini ni haki yenu ya msingi mimi kuyafuata hayo matakwa yenu, basi naomba nikujuzeni ndugu zangu, mtakuwa Mmeonyesha ubinafsi wa hali ya juu kwenye hili. Pia kumbukeni, mimi pia nilishawahi kuwa na matatizo na mjengo, lakini nilijikuta ninapambana peke yangu hadi utulivu uliporejea pasina msaada wa mtu yeyote. Na sikupambana peke yangu kwa sababu hamkuwa na taarifa. Taarifa mlikuwa nazo, lakini ninafikiri mlikuwa mmetingwa na shughuli zenu za ujenzi wa taifa kiasi kwamba hamkuona kama kuniongezea nguvu ingesaidia lile zoezi kuisha haraka. Amini msiamini, sijawahi kumwekea mtu yeyote kinyongo kwenye hilo, na hiyo kitu ilinifunza sana juu ya suala zima la kujipambania mie mwenyewe kwenye situation yoyote ile na kutopigana vita nisiyoijua au isiyonihusu. Na Fid Q hakuishia hapo, aliendelea na kutoa yake ya moyoni kwa kuposti picha yake ikiwa na Babu Tale ambaye ameingia naye kwenye uhasama kupitia ile kauli yake kwenye tangazo la Fiesta. Fid Q aliendelea hivi kwa kuandika, alimtagi Babu Tale na kuandika part 2. Yote na yote, kiukweli yale maneno ya kwenye promo ya moja kubwa sikutegemea kama angekuwa na uzito huu uliopelekea ndugu yangu uchafukwe kiasi cha kunifungulia bomba la matusi humu Insta. Kwanza sikumbuki hata kama niliyetamka kwa nia kuleta msigishano huu, lakini kama kweli nimewakwaza, naomba mnisamehe kibinadamu kwa hilo. Naomba tumwache shetani apite, na mwisho naomba nimalize kwa kusema burudani sio vita. Hivyo nawatakia kila laheri, mafanikio ya hali ya juu katika mapinduzi ya burudani huko Mtwara. Kiki ya taifa ni kubwa sana, nina vipande vingi vinavyotosha kumfikia kila anayestahiki kwa kudra zake. Mweza wa vyote, maulidi njema. Na Babu Tale hakuendelea tena kumponda Fid Q kupitia ukurasa wake wa Instagram. Aliposti picha yake ikiwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda na Salam SK kwa kuandika, leo ni kumbukumbu ya kuzaliwa kwa mtume wetu Muhammad. Haya wapi biriani hapa Mtwara tule tuvimbwe, ila wana Mtwara wana bahati bwana, maana daa ina miauko mpaka Baba Kigan. Hashtag Malengo, hashtag Godfather Tale, hashtag mchezo siuchezee, hashtag Wasafi Festival. Basi biflao limeishia hivyo na yale maneno yameishia hapo. Point ya msingi, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu na kubonyeza link bell kwa kuweka notification on.